Sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. La Liga Santander, ligi kuu ya Spain ambayo inaendelea hivi sasa, ni mchezo wa mwisho siku hii ya leo, mchezo wa Real Betis dhidi ya Sevilla. Mchezo huo mpaka hivi sasa Real Betis wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Sevilla, ambapo ukija ukiangalia goli hilo walijifunga kutoka kwa Jesus Neves. Hawa Sevilla waliweza kujifunga dakika 43 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Lakini pia ukija ukiangalia katika hizi timu mbili siku hii ya leo, kuna kadi nyekundu mbili, ambapo kadi ya kwanza imetoka kwa Sevilla na kadi nyingine ya pili imetoka kwa Real Betis. Kwa hiyo timu hizi bado zimeendelea kuwa na uwiano katika wachezaji. Kila timu ambapo inacheza siku ya leo imepata kadi nyekundu. Ukija ukiangalia kadi nyekundu ya kwanza ilitoka kwa Gonzalo Montiel na kadi nyekundu ya pili ilitoka kwa Nabil Fekir dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza. Huyu alipata dakika 38. Lakini ukija ukiangalia stats ya mpira siku hii ya leo, shot on target ni 3 kwa Real Betis dhidi ya Sevilla wakiwa wamepiga shot moja. Shot on target yo, kumradhi, shot on target ni 3-1 na shot off target ni 2-1. Block ni 5 kwa Sevilla dhidi ya 2 kwa Real Betis. Umiliki wa mpira ni Sevilla wanamiliki kwa asilimia 55 dhidi ya 45 kwa Real Betis. Corner kick ni 1 kwa pande zote mbili, offside ni 1 pande zote mbili, faulo ni 13 kwa Sevilla dhidi ya 5 kwa Real Betis. Ukija ukiangalia yellow card ni 1 kwa pande zote, red card ya ni 1 pande zote mbili, hata yellow card ni pande zote mbili, kuna kadi moja moja. Cross walizopiga Real Betis ni 8 na Sevilla ni 8. Counter attack ni 2 kwa Real Betis, Sevilla hawajafanya counter attack yoyote. Goalkeeper save amefanya save 3, goalkeeper wa Sevilla, na goalkeeper wa Real Betis hajafanya save, amefanya save 1. Goal kick ni 5 kwa Sevilla na 1 kwa Real Betis. Ukija au ukiangalia situation ya mchezo ulivyo siku ya leo, utakuwa unapata majibu huu mchezo ni wa namna gani. Line up ya vikosi vyote viwili, ukija ukiangalia Real Betis wao wanacheza mfumo wa 4-2-3-1, ambapo siku ya leo kwenye kikosi chao kuna kadi ya njano moja kutoka kwa William Carvalho na kadi nyekundu ni moja kutoka kwa Nabil Fekir ambaye yeye alijifunga, ambaye yeye alipata kadi hiyo nyekundu. Lakini pia ukija ukiangalia mfumo wa kikosi cha Sevilla chenye kina mfumo wa 4-1-2-1-2, ambapo siku ya leo kwenye kikosi chao na wao kuna kadi ya njano moja na kadi nyekundu moja. Gonzalo Montiel yeye alipata kadi hiyo nyekundu na Marcos Acuna yeye ndo ambaye amepata kadi ya njano katika mchezo wa leo. Ukija ukiangalia katika msimamo wa ligi ya Spain, La Liga Santander, Real Betis wako nafasi ya 3 wakiwa wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 26, na hawa Sevilla wako nafasi ya 19 wakiwa wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 10. Kwa hiyo mchezo wa siku hii ya leo upo namna hiyo. Magoli yote ambayo yatafungwa katika mchezo huu na highlight za kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mchezo huu, vyote utavipata baada ya mchezo huu kuwa umemalizika, na vyote vitakuwa viko wazi kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Wewe cha kufanya hivi sasa ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, nikutakie siku njema.